Viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa vyaaswa kuwa na lugha moja na kuleta amani ndani ya nchi, haswa katika kipindi hiki cha kampeni, kwani siasa ni amani na haki ya kila mtu ili kuleta maendeleo katika nchi.
Sisi ni haki yetu kuwa na ratiba, ni haki yetu kutamka. Kwa kitendo cha kusema kwamba eti tumejaza nafasi ili wao wasiende kupeleka ujumbe, ni matusi haya na ni utovu wa nidhamu. Ile ni haki yetu. Mheshimiwa Mbowe afahamu kwamba vyama hivi vya siasa vimesajiliwa kwa mujibu wa sheria na vina haki sawa sawa mbele ya sheria, isipokuwa tu vinakosa haki kwenye sheria moja ya ruzuku. Vyama vya siasa kwenye uchaguzi, moja ya dhamana yake kubwa ni kulinda amani ya nchi. Ni kulinda amani ya nchi, ni dhamana ya chama cha siasa. Na ndio maana tukatengeneza maadili, sheria na kila kitu. Mtaalamu wa maadili yupo hapa, ataeleza. Na sheria zikatengenezwa. Tuwe na lugha zenye staha kwenye mikutano yetu ya kisiasa. Tusihamasishe wananchi kwenda barabarani eti kwenda kupingana na mtu ambaye amepata mafunzo, tena wengine ya mafunzo ya kupiga, alafu wewe hujawahi kwenda hata mgambo, uende ukapambana naye, alafu wewe kiongozi umefunga tai na suti umekaa ofisini. Sio ustaarabu mzuri wa kisiasa. Tuwaombe wa Tanzania, chama chochote ambacho vikiwemo na hivi, kama miongoni wetu atakengeuka akaanza kuhamasisha uvunjifu wa amani, vurugu, ni wa kumkataa.
Naye Rashidi Rai, katibu mkuu wa chama cha AFP, ni mgombea mwenza wa urais kupitia chama hicho, akimtolea mfano mgombea urais wa chama cha Chadema kwa kukiuka maadili ya uchaguzi kwa kupitia kamati ya maadili.
Na kwa sababu ya kushindwa kukubali yale ambayo tulijiwekea sisi wenyewe, leo tunapatwa na mambo kama hayo, kwamba sasa leo mgombea urais wa Chadema anazuiliwa kufanya mikutano kwa sababu amekiuka maadili. Lakini kibaya zaidi ambacho mwenyekiti nimeona lazima nikiseme kwamba Chadema na Tundu Lissu na mashabiki wa Chadema na wapenzi wao wengine wote wakiwa wanajua kabisa kuna kitu kinaitwa maadili ya uchaguzi ambayo viongozi wakubwa wa vyama vyote vya siasa wamesaini, wakiwemo na Chadema. Na katika maadili tumejiwekea utaratibu. Utaratibu ule umevunjwa. Tume kupitia kamati ya maadili, labda kamati ya maadili, kwa sababu kamati ya maadili imeundwa kwa mujibu wa sheria, lakini kwa mujibu wa hayo maadili. Kila chama cha siasa mnachokiona hapa kimeteua mjumbe kwenda kwenye hiyo kamati ya maadili. Sasa kamati ya maadili wamekaa katika kikao maalum, wakaona na wakaidhinisha kwamba mmoja kati ya wagombea waliokuwa katika hiyo kampeni amefanya kinyume cha yale maadili. Sasa kamati inachukua hatua. Alafu kiongozi mkubwa wa chama cha siasa anasema, tena sio kusema, anatumia lugha kung'ang'ania. Anang'ang'ania kwamba mgombea wake amesimamishwa na tume, wakati anajua kabisa kwamba mgombea wake hakusimamishwa na tume, amesimamishwa na kamati ya maadili ambayo tulikubaliana sisi wenyewe.
Hata hivyo, katibu mkuu Hassan Almasi wa NRA amezungumzia muundo mzima wa kamati ya maadili yenye wajumbe 15 kwa mujibu wa vyama vyote vilivyosimamisha wagombea wa urais.
Kwenye composition au tuseme muundo wa kamati ya maadili yenyewe. Muundo wa kamati ya maadili una wajumbe 15 kwa mujibu wa vyama vilivyoweka wagombea urais. Na mwenyekiti wa kamati ya maadili na katibu wanatoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Lakini wao sio wapiga kura na wala sio wenye maamuzi. Wao kazi yao ni kusimamia kikao hicho. Na jinsi maadili yalivyoandaliwa vizuri ni kwamba aliyelalamika na anayelalamikiwa huwa hawapigi kura. Ndio uzuri wa maadili yalivyotengenezwa. Maana yake sisi tulipeka malalamiko yakajadiliwa, lakini sisi tulikuwa hatuna nafasi ya kupiga kura.
Angela Mazula, TimesMajira TV.